Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la Boko Haram limetoa picha za video na kudai ni ushahidi kuwa linawashikilia wanafunzi zaidi ya 300 waliotekwa nyara wiki iliyopita nchini Nigeria. Miaka 10 baada ya mapinduzi ya Tunisia, tunakutana na nyuso za vuguvugu ambalo lilitikisa ukanda mkubwa wa mataifa ya Kiarabu. Shirika la Afya Duniani limepewa ruhusa ya kwenda Wuhan nchini China kuchunguza chanzo cha virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kundi la kigaidi la Boko Haram limetoa video inayodai kuonyesha ushahidi kuwa inawashikilia mateka mamia ya wanafunzi wa kiume. Mamlaka zimeiambia BBC kuwa zaidi ya watoto 300 wa shule walitekwa nyara wiki iliyopita kaskazini magharibi mwa jimbo la Katsina. BBC imeamua kutoonyesha video hiyo kwa sababu picha hizo zinasononesha picha za wavulana hao. Gavana wa eneo hilo ameiambia BBC kuwa serikali haitolipa fidia kwa watoto hao ili waachiwe huru. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Waachie huru wavulana wetu ndilo ombi ambalo wanaharakati hawa walipanga kuwasilisha kwa serikali katika maandamano yao. Wana wasiwasi kuwa chelewa chelewa yoyote ile itakuwa na madhara makubwa.
Be exposed to dangers of training on use of arms, so they can be used for further attacks in other places, and also they can be used in kind of exposed to drugs.
Kuna hatari kuwa watoto wanafunzwa kutumia silaha ili watumie kutekeleza mashambulio zaidi katika maeneo mengine, na pia hatari ya kuanza kutumia dawa za kulevya.
Serikali imekosolewa kwa namna ilivyoshughulikia mashambulizi haya. Boko Haram kukiri kuwa wao ndio walitekeleza utekaji nyara wa Ijumaa kunaonyesha kuwa ushawishi wao unaenea. Boko Haram kwa kawaida hawana shughuli katika sehemu hizi za Nigeria, na gavana wa jimbo la Katsina amejaribu kupuuzilia kuhusika kwao.
The methods being used by Boko Haram might have been deployed in this abduction, but we cannot precisely say we are dealing with Boko Haram yet.
Japo mbinu zinazotumiwa na Boko Haram zimetumika katika utekaji nyara huu, lakini hatuna uhakika kuwa hawa ni Boko Haram kwa kweli.
Wengi wamekuwa wakifananisha utekaji nyara wa Ijumaa na ule wa mwaka 2014 wa wasichana wa Chibok. Zaidi ya nusu waliachiwa huru, lakini bado haijabainika haswa namna serikali ilivyofanikiwa kuhakikisha wameachiwa huru. Baadhi wanaamini kuwa walilipa fidia. Mamlaka zilikana wazo hilo wakati huo na hata sasa.
Sifikiri swala la fidia linaibuka, halitakiwi hata kuzungumziwa, halitakiwi.
Ransom for money is on the table. Should not be on the table. Should not.
Hatuwalipi watekaji nyara fidia kwa sababu tunawatia moyo.
We don't pay kidnappers money because it's an encouragement. You don't pay.
Katika shule ya upili ambapo mtoto wake alitekwa nyara, mzazi huyu haamini madai ya Boko Haram.
Mun yi kukan zuciya ta tunzura, mun rasa ma me za mu ce.
Siamini aliyoyasema kiongozi wa Boko Haram kuwa aliagiza watoto wetu watekwe nyara.
Har mun gaji da magana. Muna roƙon gwamnati ta taimaka mana.
Tuliambiwa kuwa wezi ndio waliwachukua na hayo ndiyo nitaamini.
Masari ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana, Masari ya taimaka.
Shule sasa zimefungwa hadi usalama utakapoimarishwa. Kupata elimu kaskazini magharibi mwa Nigeria imekuwa ni mtihani. Esther Kahumbi, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo kuhusiana na video iliyotolewa na Boko Haram ikidai kwamba inawashikilia vijana hao wa kiume. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutwa na virusi vya korona. Ikulu ya Ufaransa imesema ameonyesha dalili za ugonjwa huo na atajitenga kwa siku 7 huku akiendelea na kazi akiwa peke yake. Ufaransa hivi karibuni imemaliza wiki 6 za vikwazo vya kutotoka nje na kuweka sheria mpya za kutotembea usiku. Idadi ya maambukizi bado ni zaidi ya watu 5,000 kwa siku. Wakati huo huo, nchini Marekani, nchi hiyo imeweka rekodi mpya ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona, zaidi ya vifo 3,700 na maambukizi 250,000 katika siku moja. Nchi hiyo imeshuhudia ongezeko la kasi ya maambukizi kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wakuu wa afya wana wasiwasi kuwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya zitafanya hali kuwa mbaya zaidi. Chanjo ya Pfizer BioNTech imeanza kutolewa.
Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amesema haogopi kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda alisema wiki hii kuwa kuna sababu za kutosha za kuamini kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu ulifanyika kwenye vita vya Bwana Duterte dhidi ya dawa za kulevya. Polisi wa Ufilipino wanasema takriban watu 8,000 wameuawa kwenye shughuli za polisi wa kupambana na dawa za kulevya katika kipindi cha miaka 4. Na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS imepunguza adhabu ya Urusi kushiriki michezo mikubwa kwa miaka 2. Serikali ya Urusi ilituhumiwa kudhamini matumizi ya dawa za kuongeza nguvu. Hata hivyo, Urusi haitoweza kushiriki michuano ya mwakani ya Olimpiki nchini Japan na pia michuano ya Kombe la Dunia ya mwaka 2022. Urusi awali ilipewa adhabu ya miaka 4 na shirika la kudhibiti dawa za kuongeza nguvu baada ya uchunguzi wa mwaka 2016. Mamlaka nchini Marekani zinasema kuwa zipo karibu kuwasilisha mashtaka dhidi ya afisa wa ujasusi wa zamani wa Libya kwa madai ya kuhusika na udunguaji wa ndege ya Pan Am 103 katika anga ya Lockerbie mwaka 1988. Inafahamika kuwa Abu Ajaila Mohamed Masud ni mshukiwa anayedaiwa kutengeneza bomu hilo lililoangusha ndege hiyo na kuua watu 270. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Mashambulio ya bomu eneo la Lockerbie yalikuwa mabaya zaidi ya kigaidi katika historia ya Uingereza. Watu 259 waliuawa wakati ndege ya Pan Am 103 iliposhambuliwa kwa bomu wakati ikiwa katika anga ya Lockerbie huko Scotland mwaka 1988. Watu 11 zaidi walifariki dunia ilipoanguka ardhini. Utawala wa Kanali Gaddafi wakati huo nchini Libya ulilaumiwa kwa shambulio hilo, na baada ya shauri kufunguliwa, mtu mmoja peke yake alipatikana na hatia, Abdulbasit El Megrahi. Baadaye aliachiliwa arudi nchini Libya. Alifariki dunia kutokana na saratani. Muda wote huo alikuwa anasema hakuhusika na shambulio hilo. Sasa uchunguzi zaidi wa kaka wa mmoja aliyeuawa umeangazia mshukiwa mwingine. Mshukiwa huyo ni Abu Agila Muhammad Masud, kama anavyoonekana akiwa jela nchini Libya kwa makosa mengine. Marekani inataka asafirishwe huko kwa ajili ya kuanzishwa kwa kesi. Jim Swire alimpoteza binti yake Flora katika shambulio hilo na amekuwa akitafuta majibu tangu wakati huo.
I don't feel confident that the material that was provided to indicate that the bomb had come from the hand of a Libyan in Malta was correct.
Siamini kuhusu taarifa za kuwa vifaa vya kutengeneza bomu vilitoka kwa raia wa Libya nchini Malta.
I cannot bring myself to feel that the evidence we've heard so far does in fact point us towards the truth.
Hakuna ukweli wowote kuhusu ushahidi tuliosikia kufikia sasa.
Aliyekuwa kiongozi wa Libya marehemu Kanali Gaddafi alitaka sana kuondolewa vikwazo miaka 20 iliyopita. Ili kutimiza lengo hilo, alikubali mashtaka na kuwalipa fidia familia za waliofiwa. Miaka 32 iliyopita, inaonekana bado kuna mambo yanajitokeza kuhusu mkasa wa Lockerbie na utata unaozunguka mshukiwa mwingine. Huenda ikawa kitendawili zaidi kisichokuwa na majibu. Wazir Khamsin, BBC.
Na matangazo haya unaweza pia kuyaona mubashara kupitia channel yetu ya YouTube na pia kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami bado Salim Kikeke. Ni miaka 10 tangu Mohamed Bouazizi alipojiteketeza kwa moto nchini Tunisia. Kitendo hicho, kutokana na kukata tamaa, kilizusha wimbi la maandamano katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Watu waliingia mitaani wakidai mabadiliko. Awali watu walikuwa wana matumaini kuwa mabadiliko yangetokea, lakini miaka 10 baadaye hali iliyopo ni vigumu kuifafanua. Fatma Abdalla anaangazia mambo 10 yaliyoibuka wakati wa vuguvugu hilo.
Wakati mwingine tendo moja tu linaweza kubadili ulimwengu. Disemba 17 mwaka 2010, mchuuzi mmoja nchini Tunisia alijichoma moto. Mohamed Bouazizi alianzisha mapinduzi na vuguvugu la nchi za Kiarabu likaanza. Nchini Misri, maandamano yalizuka kwenye medani ya Tahrir yakidai Rais Hosni Mubarak kuondoka madarakani.
لم أكن أنتوي
Sikuwa na nia ya kuwania muhula mwingine.
الرئاسية مقبلة.
Baada ya siku 18 za maandamano, utawala wake wa miaka 30 ulifikia kikomo.
Nchini Libya, Muammar al-Gaddafi almaarufu Kiongozi Kaka alifuatia.
Watu wangu wote wananipenda, wako radhi kufa ili kunilinda.
Nchi za Magharibi zikaingilia kati. Baadaye Gaddafi alikutwa amejificha kwenye mtaro na kuuawa. Vuguvugu nchini Syria ilikuwa na ghasia zaidi. Zaidi ya watu nusu milioni walipoteza maisha yao. Picha hizi zinashukiwa kuwa ni shambulio la kemikali lilishtua dunia.
A red line for us is
Ni ishara mbaya kwetu kuona silaha za kemikali zikitumika.
a whole bunch of chemical weapons floating around and being utilized.
Hiyo itabadili mtazamo wangu.
That would change my calculus.
Lakini haikubadili chochote. Badala yake, Urusi iliingilia kati na kumkinga Rais Assad. Mamilioni ya watu walikimbia Syria wakihatarisha maisha yao. Baadhi ya nchi ziliwakaribisha, lakini nyingine hazikufanya hivyo. Je, baada ya miaka 10, kipi kimebadilika? Ombwe la utawala limesababisha makundi ya itikadi kali yamepata nguvu zaidi. Mizozo imeteteresha uchumi wa eneo hilo. Je, vuguvugu la nchi za Kiarabu zilifanikiwa? Kwa wengi, mabadiliko bado hayajafika. Fatma Abdallah, BBC.
Nam, tukisalia katika taarifa hiyo, tumtazame sasa Wadih Jilasi ambaye ni mmoja wa walioshuhudia vurugu za Tunisia. Alipata umaarufu duniani kufuatia picha yake kusambaa kote duniani, hasa mapinduzi yaliposhika kasi mwezi Januari. Picha hiyo inaonyesha kijana aliyevaa kofia akiwa na tundu la ndege na bendera ya taifa kama ishara za uhuru. Je, ilikuwaje wakati huo na ni nini kilichobadilika mwongo mmoja baadaye?
في شارع حبيب بورقيبة خاصة نهار 14 جانفي مسيرة الشهيد.
Nakumbuka nikiwa kwenye barabara ya Habib Bourguiba tarehe 14 Januari. Ulikuwa mwendo wa kishahidi. Tulimwona mama mzee aliyepigwa tukakimbia kumsaidia. Nilikuwa na ami yangu Marwan, Mola mrehemu. Alikuwa zaidi ya ndugu wa baba na mama kwangu.
ذاك العباد كيفاش كانت تتكلم وكيفاش تضرب
Nakumbuka vizuri siku hiyo, vile watu walivyojitokeza na kuapa kulinda nchi yao, vile walivyoonyesha kutoridhika na viwango vikubwa vya ukosefu wa ajira, umaskini na kubaguliwa, vile walivyomkataa Rais Ben Ali. Watu walipata umoja, tukajenga udugu, sote tukiwa na imani kwamba mustakabali wa Tunisia utakuwa mzuri.
وبدات المناوشات وكل شيء. وقت انا هاز القفص، وقت اللي صارت كلمة dégage
Niliona waandamanaji wengine nilipokaribia wizara ya mambo ya ndani. Marwan alikuwa amenibeba mabegani na punde tu vurugu zikaanza. Nilikuwa nimebeba tundu la ndege huku watu wakishangilia na kumtaja Rais Ben Ali, aondoke, aondoke. Mwili wangu ulitetemeka huku nikitokwa na machozi. Papo hapo nikapata wazo. Niliweka bendera kwenye mlango wa tundu la ndege, nikafungua mlango huo na kuachilia njiwa kama njia ya kuonyesha uhuru na kukombolewa kwa Tunisia. Tulikuwa tayari kwa chochote ambacho kingejitokeza, iwe mateso, kifo au chochote.
بعد 10 سنين من الثورة أنا كثرة الأحزاب وكثرة العباد اللي كانت المعارضة واللي كانت تعيش البر ما حضرتش ايامات الثورة وقبل الثورة، أنا ركبت على حاجات ورجعنا أعظم من قبل.
Lakini kwa ajili ya nchi yetu, vijana ni lazima wajifunze kujitolea kwa ajili ya watoto wetu, wazazi wetu na hata vizazi vijavyo.
فما يمكن شي حاجة تحققت برشا الشعب التونسي زوالي، أنا قاعدين نشوف، وأنا قاعد نشوف فما عباد ما تلقاش باش تاكل.
Miaka 10 baada ya mapinduzi, idadi ya vyama vya kisiasa imeongezeka na hata viongozi wa upinzani waliokuwa wakiishi ughaibuni wamerudi.
صحيح حرية التعبير تحققت لنا، حرية تتكلم ça va الحمد لله، عندنا أمل صحيح، وإن شاء الله بركة معناتها يعم علينا الخير بلادنا، وإن شاء الله بلادنا بركة.
Wengi wao wamepewa vyeo serikalini. Ila kwa raia wa kawaida hatujanufaika sana. Nina ujumbe kwa serikali.
راكم
Tunzeni Tunisia na raia wa Tunisia.
تلاقوا بتونس، تلاقوا بشعب تونس، يزيهم السرقة.
Sitisheni uporaji wa mali ya umma na ufisadi.
Wadih Jaladi huyo. Naam, na sasa tuungane na mchambuzi wa masuala ya Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati pamoja na Afrika, Ahmed Rajab akiwa kaskazini mwa London. Ahmed Rajab, katika taarifa mbili hizo ambazo tumezisikia, swali kubwa ambalo limerindima ni kwamba kuna mabadiliko yoyote baada ya lile vuguvugu kutokea?
Nafikiri mabadiliko kubwa lililopatikana ni kwamba wananchi wa kawaida wameona kwamba inawezekana, kwamba wakidhalilishwa na kunyanyaswa na watawala, lakini wakiamua kuingia barabarani wanaweza kuleta mageuzi. Bila shaka mapinduzi au kama hayo si tukio ambalo hutokea mara moja, ni mkondo, ni mchakato wa mambo chungu nzima, na kwa hivyo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba mapinduzi yaliyoanzia na kujiua kwa Mohamed Bouazizi kwamba yamefeli. La, mimi nafikiri kwamba bado kazi inaendelea, na tumeona kwamba baada ya muda mrefu wananchi wa Sudan nao pia walishika uzi ule ule wakaingia barabarani na wakauangusha utawala. Bila shaka wao pia hawajafanikiwa kama walivyotaka, lakini ni hatua moja ya kuelekea katika ukombozi waliokuwa wakiutarajia.
Lakini yale matumaini ambayo tumemsikia hata Wadih Jaladi hapo akizungumza kwamba raia wa kawaida walikuwa na matumaini makubwa sana, lakini Jaladi anasema kwamba mabadiliko yalikuja, lakini kwa kundi fulani la watu.
Ndiyo, kwa sababu matumaini siku zote yanakuwa makubwa kushinda vile ambavyo hali halisi inavyokuwa. Bila shaka huwezi kutarajia kwamba kwa siku moja tu kila kitu kitapatikana. Kwa mfano, nafikiri mimi kwamba ukilinganisha hali ya Tunisia utaona kwamba umepiga hatua kubwa zaidi kushinda kwa mfano katika Libya au katika Misri. Katika Libya bado nchi imo katika mzozo mkubwa sana na mkwamo wa kisiasa, mkwamo wa mapigano vile vile, hatujui nani atashinda kesho. Na katika Misri tumeona kwamba mapinduzi yamepata pigo kubwa kwa kupinduliwa wale waliopindua. Lakini kama ulivyosema, mapinduzi halisi huwa si tukio linalovuka vup, lakini huwa ni mchakato unaoendelea. Kutakuwa na kusotasota, kutakuwa na kuinuka na kuanguka, lakini muhimu ni kwamba wale wenye kupigania wanachokitaka wanaendeleza mapigano yao. Na ni muhimu kwamba katika Tunisia kwa mfano chaguzi zimefanywa, kuna mfumo wa demokrasia ambao umemea na unazidi kumea. Katika Libya bahati mbaya wamezoea kutawaliwa kimabavu na imekuwa tabu kwa sababu taasisi za kidemokrasia zimekuwa ngeni na makundi yanazozana kiitikadi vile vile.
Na labda kwa kifupi kabisa, ilikuwaje hizi harakati ambazo zilitoka Tunisia zikasambaa katika eneo lote lile la Afrika Kaskazini na kushuka kidogo hadi Sudan?
Safari hii nafikiri jambo kubwa lililochangia ni mitandao ya kijamii, televisheni. Watu wanaona kwamba wenzetu wamefanya, inawezekana na sisi tutafanya, pengine tutaweza. Na tumeona kwamba wameweza. Misri waliweza wakashindwa, lakini wameweza. Sudan wameweza vile vile, wamepata pigo, lakini at least angalau wameupindua utawala wa Hassan al-Bashir.
Ahmed Rajab, shukran sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka kaskazini mwa London. Shukran sana kwa tathmini hiyo ya vuguvugu la nchi za mataifa ya Kiarabu. Na mkumbuka, unaweza kuungana na kesho asubuhi, utakuwa na Regina Mziwanda katika Amka na BBC 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili saa za Afrika ya Kati katika hiyo Amka na BBC. Lakini pia matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia kupitia radio shirika. Tupo pia kwenye tovuti katika bbc.com/Swahili. Dira ya Dunia, matangazo ya radio ni 12:30 jioni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kundi la wanasayansi 10 wa kimataifa watasafiri kwenda mji wa Wuhan nchini China mwezi ujao kufanya utafiti wa kiini cha COVID-19. Beijing imekuwa ikisita kukubali kufanyika uchunguzi huru na imechukua miezi mingi ya majadiliano kwa WHO kuruhusiwa kuingia kwenye mji huo. Virusi hivyo vinadhaniwa kuwa vilitoka kwenye soko linalouza nyama ya wanyama mjini humo. Zuhura Yunus anatuarifu zaidi.
Vimetokana na popo? Vilitumia kiumbe mwingine ndio kuingia kwa binadamu? Je, mlipuko wa mwanzo ulitoka kwenye soko la Wuhan? Ni baadhi ya maswali muhimu wanasayansi wa WHO watajaribu kuyajibu watakapowasili mjini humo mwezi ujao.
Lengo lao ni kutafuta ukweli wa wapi virusi hivyo vilitoka na vilianzia vipi. Tunachojua mpaka sasa ni kwamba tarehe 3 Januari China ilichunguza virusi vilivyoathiri watu chungu nzima mjini humo. Wiki moja baadaye, chombo cha habari cha China kiliripoti kifo cha kwanza. Miezi miwili baadaye, WHO lilitangaza kuwepo ugonjwa wa kuambukiza duniani kote. Mwezi Septemba, dunia ilishuhudia vifo zaidi ya milioni 1 kote duniani, nusu yake vikitokea Brazil, India na Marekani, ambapo mwezi Novemba imekuwa nchi ya kwanza kuzidi vifo 250,000. Hatimaye mwezi huu Mwingereza Bi Margaret Keenan amekuwa mtu wa kwanza duniani kupewa chanjo isiyohusu majaribio, lakini ukweli kuhusu kiini cha virusi hadi sasa ni utata. Desemba iliyopita, daktari Mchina kutoka hospitali ya Wuhan, Li Wenliang, aliwaonya wafanyakazi wenziwe kuhusu kuenea kwa ugonjwa wa ajabu, lakini aliambiwa na polisi aache kusambaza uongo na baadaye akachunguzwa kwa kusambaza uzushi. Alifariki miezi michache baadaye kufuatia kuambukizwa virusi hivyo. Lakini majaribio ya awali ya China kupuuza mlipuko huo pamoja na kusita kuwaruhusu WHO kulisababisha madai kama haya.
Usiri wa China, uongo na kuficha ukweli kumeruhusu usambae dunia nzima.
Kulikuwa pia na madai kwamba virusi hivyo kwa bahati mbaya viliachiliwa kutoka maabara haya mjini humo. Hamna anayefahamu kwa uhakika. Katika majira ya joto, timu ya watu wawili kutoka WHO waliotembelea China walipata tabu kupata fursa huko Wuhan.
I think it'll be very important for the Chinese government to have transparency so the scientists can look at everything.
Nadhani itakuwa muhimu sana kwa serikali ya China kuwa wazi ili wanasayansi hao waweze kuchunguza kila kitu. Nadhani ni muhimu kwa kila mtu kuwa na mawasiliano ya wazi.
So I think it'll be important for everybody to have open, transparent communication.
Wanasayansi wanasema kujua ukweli wa namna virusi hivyo viliibuka kutakuwa muhimu kuzuia milipuko siku za usoni. Zuhra Yunus, BBC.
Namna habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kumbuka matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV yanapatikana hapo, matangazo yetu ya radio Amka na BBC na Dira ya Dunia pia yapo hapo, hali kadhalika makala mbalimbali na habari za michezo unazikuta hapo. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, habari kuu ni kuwa kundi la Boko Haram limetoa picha za video ambazo kundi hilo linadai ni ushahidi kuwa inashikilia wanafunzi wa kiume waliotekwa nyara wiki iliyopita. Wanafunzi zaidi ya 300 walitekwa kwenye jimbo la Katsina. BBC imeamua kutoonyesha video hiyo kwa sababu inaonyesha picha zinazosononesha za wavulana hao. Marekani imesema idara ya sheria inatarajiwa kuwasilisha mashtaka kwa mtu anayeshukiwa kutengeneza bomu lililolipua ndege ya Pan Am kwenye anga ya Lockerbie mwaka 1988. Abu Agila Mohamed Masud ni afisa usalama wa Libya na mshukiwa wa muda mrefu. Watu 270 walipoteza maisha kwenye shambulio hilo lililotokea Scotland. Naam, na hatimaye kondoo na mbuzi, tizama, waliingia mtaani katika mji wa Nevşehir nchini Uturuki wiki hii na kusababisha rabsha wafanyakazi katika ofisi ya jiji. Tizama picha hizi zilizopigwa na CCTV zinaonyesha mbuzi huyo mmoja na kondoo wakileta vurugu mechi na kufukuza watu na hata watu kuwakimbia vile vile. Hatimaye waliweza kukamatwa na kurejeshwa kwa mmiliki wao. Meya wa mji wa Nevşehir akaenda kufanya ziara kuwatembelea na kuwauliza walikuwa wakifanya nini mjini. Kwetu wangeshaliwa. Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa hewani tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema